Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Julai 22 mwaka 2019, au tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Rais wa Tanzania John Magufuli ametaja changamoto zilizochukua muda mrefu kutekelezwa katika Wizara ya Nchi katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, ikiwa ni siku moja baada ya kumng'oa aliyekuwa Waziri January Makamba aliyetumikia wizara hiyo kwa miaka 4 mfululizo. Akizungumza wakati wa kuwaapisha leo George Simbachawene, waziri wa nchi katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na Hussein Bashe, naibu waziri kilimo, Rais Magufuli amesema katazo hilo lilicheleweshwa.
Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4, nikasaini, halikutekelezwa. Makamu wa rais akazungumza, halikutekelezwa. Waziri mkuu akaenda akazungumza bungeni, halikutekelezwa. Mpaka mwishoni mwishoni hapa nilipotoa amri ya lazima ndipo likaanza kutekelezwa. Sasa usiende ukafanye hivyo wewe, kayatekeleze haya kwa sababu ndiyo yale uliyoyaapa. Bahati nzuri utajifunza mengi sana kutoka kwa mama makamu wa rais ambaye ni msimamizi mzuri. Kashirikiana naye katika kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya nchi hii.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewashukia baadhi ya viongozi wastaafu walioamua kumhujumu Rais wa Tanzania John Magufuli kwa kuandika waraka na clip mbalimbali kumvunja nguvu rais. Hapi amesema hayo leo ofisini kwake wakati akizungumza na wanahabari juu ya kuibua kwa mijadala mbalimbali ndani ya nchi na mijadala hiyo kutamalaki katika vyombo vingi vya habari ikiigusa serikali.
Hivi leo mtu mwenye miaka 80 ambaye mimi namtarajia amestaafu apumzike, anywe maziwa, alale usingizi, anahangaika kwenye mitandao kwamba watu wanamsema, anataka kugawa taifa, anataka kupasua nchi. Ni nani atakayeathirika kati ya hawa wazee na sisi vijana? Kwa niwaombe vijana wenzangu nchi nzima, tumlinde rais wetu. Popote watakapojitokeza hawa wahaini washughulikiwe, tuwakabili ipasavyo, wajue kwamba Rais Magufuli hayuko peke yake.
Mbunge wa Ubungo Chadema Said Kubenea ameitaka mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini TCRA kutoa taarifa za waliohusika kudukua mawasiliano ya simu ya mbunge wa Mtama Nape Nnauye na watu wengine hivi karibuni. Sauti fupi za mazungumzo ya simu yanayomhusisha Nape na aliyekuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba na makatibu wakuu wastaafu wa CCM Abdulrahman Kinana na Yusuf Makamba zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumza na vyombo vya habari leo, Kubenea amesema kitendo kilichofanyika ni kinyume cha katiba na sheria za nchi ambazo zinatoa uhuru wa faragha kwa watu. Na katika michezo na burudani, msanii kutoka lebo WCB Rajab Abdul maarufu kwa jina la Harmonize amempa zawadi ya gari msanii Q Chief.
Akizungumza na waandishi wa habari leo, Harmonize amesema ameguswa na maisha anayoishi kwa sasa ya msanii huyo na kuona ana kila sababu ya kusaidiwa ikiwemo kuwa na usafiri. Harmonize amesema hata leo alipokuwa akienda kwenye mkutano huo wa waandishi wa habari uliofanyika hoteli ya Hyatt Regency, ametumia usafiri wa bodaboda na kuomba amlipie atakapofika, jambo lililomhuzunisha moyo. Msanii huyo mkali wa kibao cha Niteke Never Give Up ameenda mbali zaidi na kueleza kwa Q Chief amekuwa kati ya wasanii aliyemvutia kuingia kwenye muziki na kueleza sio yeye tu, wapo na wasanii wengine wakubwa waliong'aa kupitia yeye.
Kuna wimbo, kwa sababu nachojaribu kufanya katika albamu yangu ni kuchanganya flavor za Tanzania na West Africa, East Africa na West Africa. So kuna wimbo wangu, kuna kipande nikachukua wimbo wa Q Chief ambao unaitwa nini ule, kuna kipande kinasema nikilala naota naota kama unaniita. So nikachukua hicho kipande nikaweka nyimbo yangu. So nikawa nafikiria, nikasema okay, acha nimuite bro niweze kumsikilizisha, nipate permission yake na niweze kumuomba aniambie kwamba okay, unaweza kukitumia au la. So nikatafuta brother Q Chief, nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia bro, nilikuwa naomba uje studio, kuna kitu naomba usikilize. So alipokuja studio akasikiliza, kiukweli alifarijika sana, akamtoka machozi ya furaha, akasema mdogo wangu, mimi kati ya watu ambao wanakusupport sana na kuombea Mwenyezi Mungu aende kukubariki, safari yako iwe ya neema. Lakini kanieleza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nisingeona kuwa ni busara kuvizungumza hadharani, lakini alizungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama binadamu wa kawaida vilinigusa, nikaona kabisa kwamba Brother Q Chief, he needs something.
Na hapa ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni. Mimi ni Helen Hartley.
Subscribe MCL Digital.